E bana, lile tukio la nchini Ghana limeshakamilika rasmi na mkali wa mziki kutokea nchini Tanzania, yaani mwamba wa Bongo Flava, hapa anamzungumzia Diamond Platnumz, ni mmoja wa watu ambao wameonyesha performance kali kweli kweli. Mimi naamini hata wewe kupitia hizi video ambazo nitakuonesha ama unaziona utaenda kujua ni nani ambaye amefanya vizuri kweli kweli. Kama bilionea mwenyewe Richard Quaye alikuwa ametaka hili jambo liongelewe sana barani Afrika na ulimwenguni kwa ujumla, kwa kweli amelifanikisha kweli kweli, kwa sababu mabilionea wote, matajiri wote, mastaa wote wa barani Afrika walikusanyika Accra, Ghana bana. Ni tukio ambalo limeacha historia kweli kweli nchini Ghana baada ya bilionea huyu kwa kusanya wote akiwemo Diamond, Davido, King Promise, wote wakienda kukusanyika na kuonesha show ya nguvu kweli kweli. Watu wengi walikuwa wanasubiria battle ya Diamond Platnumz na Davido, ni nani ambaye ataonesha performance kali kweli kweli, na performance imefanyika kibilionea, yani wote wameonesha performance ya kibilionea, sio ile ambayo tumeizoea ya rusha mikono juu, kushoto kulia. Yote imekuwa ni performance ya kibilionea. Lakini kitu kikubwa ambacho pia Diamond Platnumz amewasurprise watu wengi ni ameonyesha pia kionjo cha ngoma kipya, ngoma mpya ambayo sijajua ni lini ambayo ataiachia, kwa sababu alisema kabla Ramadhani ataachia albamu yake ambayo itakuwa full of Bongo Flava, yani ngoma zote ambazo zitapatikana kwenye albamu hiyo itakuwa ni Bongo Flava tupu. Sasa mimi sijui kama hii ni ngoma mojawapo ambayo atakuwa ataiachia siku hiyo ama itakuwaje. Mimi ngoja nikakuache na vipande vya show ambayo imekutanisha Diamond Platnumz na cha Davido, alafu kwenye ukurasa wa comment itakuwa ni sehemu mzuri ya wewe kuniandikia ni nani ambaye ameperform vizuri au ameonyesha kiwango kizuri kuliko mwenzake. Mimi naitwa Jefferson Kasen Mateka, bye bye. Nitakumalizia na kile kionjo cha ngoma mpya ya Diamond Platnumz. Mpaka pale wakati mwingine.